Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kajina kangu naitwa Mutanga Mutangalile, na hapa tuko hewani, tuko hewani, tuko live, tuko live.
Mtoro TV.
Ndio tunayoangalia. Wewe unangoja nini kichwa kama ugali bwana? Masjid Mtoro TV. Ujiko ujiko bwana. Cheki mashehe hawa. Ukitaka habari za dini, ukitaka habari za dini na zote nyingi nyingi nini papa Masjid Mtoro TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Daktari Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana Mujaddidul Asri, waheshimiwa viongozi wote mlioko meza kuu, waumini wote, Waislamu na wasiokuwa Waislamu waliohudhuria hafla hii kubwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa niaba ya maimamu wote, mashekhe wote wa kata, mashekhe wa wilaya na mashekhe wa mikoa, nimeelekezwa nitoe salamu kwa niaba yao. Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania, kwa niaba ya mashekhe wa mikoa na wote niliowataja, sisi mbele yako tunaomba kukuthibitishia kwamba yale yote unayoyaelekeza tutakwenda kuyasimamia, kuyatekeleza na kuyafanya. Mheshimiwa Mufti, mashekhe wa mikoa, mashekhe wa wilaya na maimamu na mashekhe wa kata wanapitiwa kila muda na ubeti wa Imamu Al-Busiri pale aliposema, qad tunkiru al-ainu dawa shamsa min ramadi wa tunkiru al-famu ta'amu al-ma'i min saqami. Mheshimiwa Mufti, mahala ulipolifikisha baraza tunakiri sote ni mahala pa aina yake. Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania, wewe ni nyota ing'aayo, na inapokuwa hivyo hatukukosea. Unatokana na familia ya ilmu. Wewe kwa taarifa tulizonazo, ile Qur'ani yako umeisoma kwa baba yako Sheikh Zubair bin Ali Mbwana. Kama hiyo haitoshi, umepata ilmu kwa mashekhe dhul ilmi wattaqwa, umepata ilmu kutoka kwa mashekhe wenye elimu ya hakika, wacha Mungu. Miongoni mwao ni Sheikh Muhammad Ayub ambaye ni taa ya Afrika Mashariki. Ilmu hiyo unatembea nayo, na kama haikutosha, Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania ni mwanazuoni wa hakika aliyepata ilmu kwa mashekhe wa hakika, miongoni mwao Sheikh Hemedi bin Jumaa bin Hemedi. Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania ni mwanazuoni wa hakika ambaye ilmu yake ina silsila mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Amepata baraka za Al-Habib Ali bin Habib Saleh Jamalul Lail. Huyu ni mwanazuoni wa hakika. Kwa Mheshimiwa Mufti, sisi mashekhe zako wa mikoa kwanza na waumini wa Tanzania, hakuna mtu mwenye mashaka na ilmu yako. Ukiachilia mbali ilmu, Mheshimiwa Mufti umelifikisha baraza mahala pa juu sana. Moja ya mambo uliyoyafanya katika mabadiliko ni pale ulipoingia madarakani ukasema kitu cha kwanza utabadilisha katiba. Ilikuwa ni ngumu, si jambo jepesi, lakini Mheshimiwa Mufti ulihakikisha katiba ya BAKWATA kutoka kwenye mazingira ya rushwa. Maana ilikuwa viongozi wanakaa kwa mazingira ya rushwa baadhi ya maeneo. Huwezi kuwa shekhe wa mkoa kama huna hela. Huwezi kuwa shekhe wa wilaya kama huna hela. Siku ya uchaguzi wa mashekhe wa mikoa na mashekhe wa wilaya, wajumbe wanafichwa kama wanatafuta mbunge. Mheshimiwa Mufti ulipofika ukasema hapana, katiba ibadilishwe. Sasa viongozi watateuliwa na vyombo vya kitaalamu. Sasa ni baraza la ulama chini yako, unachagua mashekhe wa mikoa na unateua mashekhe wa wilaya.
Mheshimiwa Mufti, haya ni mabadiliko makubwa. Haya ni mabadiliko yanaonyesha wewe unaiishi Qur'ani. Mabadiliko yanayofanya ile Qur'ani iseme ndani yako. Mheshimiwa Mufti, umehakikisha kwamba Qur'ani haikufichika pale Mwenyezi Mungu alipoonyesha kwamba Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba amewaumba wanawake na wanaume akawafanya kuwa makabila na mataifa, lengo litaarafu, inna akramakum inda Allahi atqakum.
Wacha nikutunze shekhe wangu, nitembee na miguu hadi Mwanza. Mswalie Mtume wangu.
Mheshimiwa Mufti, umelitendia haki baraza. Kama hiyo haitoshi, Mheshimiwa Mufti, ni wewe Mheshimiwa Mufti umeleta mabadiliko, ukaja na kauli mbiu isemayo badilika, jitambue, acha mazoea. Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania amehakikisha BAKWATA inakuwa BAKWATA ya kidigitali, BAKWATA ya kisasa. Leo Mheshimiwa Mufti kaanzisha kitu kinaitwa BAKWATA Online Academy. Watu wanasomea uongozi kupitia mtandao. Ni mufti huyu Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana. Huyu mufti amehakikisha anaanzisha kitu kinachoitwa BAKWATA Online University. Hili si jambo la kawaida. Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania, mashekhe wa mikoa wameniambia nikueleze hapa kwamba wao kwako ni sami'na wa ata'ana. Ukituelekeza kulia tutakwenda kulia, ukisema kushoto tutakwenda kushoto. Kama hiyo haitoshi, Mheshimiwa Mufti ameanzisha kitu kikubwa inaitwa Darul Maarif. Huko nyuma BAKWATA ilikuwa shekhe wa BAKWATA anapatikana kilioni au harusini, akitoa mawaidha vizuri, hapo hapo anachukuliwa kuwa shekhe wa wilaya, shekhe wa kata. Mheshimiwa Mufti umeanzisha kitu ambacho sasa hawezi kuwa shekhe wa BAKWATA mpaka asomee ule uongozi na aijue dini kwa hakika. Mheshimiwa Mufti, sisi mashekhe wa mikoa tunapokuwa mbele yako tunakuthibitishia kwamba tutapambana na yoyote atoke mashariki au maghrib, tutakabiliana naye katika kuhakikisha haya mazuri uliyoyaanzisha katika nchi hii yanaendelea kustawi. Mheshimiwa Mufti, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania sasa umeamua iwe baraza la uchumi, na umekuwa ukisema katika hotuba zako kwamba sasa hivi hatuna shida ya maimamu, hatuna shida ya mashehe, ndoa zinafungwa, swala zinaswaliwa, maulidi zinasomwa, shida tulionayo ni uchumi. Mheshimiwa Mufti, umehubiri, umeeleza kuhusu umuhimu wa uchumi. Hakuna Muislamu asiyojua sasa umuhimu wa uchumi. Sasa umeanzisha kitu kinachoitwa MDF. Umeanzisha kitu kinaitwa MDF. Kitu hichi sasa mfuko wa maendeleo wa Mufti. Nitumie nafasi hii Mheshimiwa Mufti, timu yako ni timu imara. Sheikh Musa Hemedi pale ofisini amejenga uimara kiasi ambacho sasa nitumie nafasi hii na hadhara hii kwa niaba ya mashekhe wa mikoa na mwenyekiti wangu pale Sheikh Chwabuta, tumesema kila wilaya Tanzania, kila wilaya Tanzania iliyo na uongozi wa BAKWATA inatakiwa itafute kwa uchache watu 60 watakaoweza kuchanga kwa siku shilingi 400, ama wataweza kuchanga kwa wiki shilingi 2800, ama watakayoweza kuchanga kwa mwezi shilingi 12,000. Lengo letu kwa uchache tunataka Tanzania tuwe na Waislamu 10,000 watakayoweza kuchanga shilingi 12,000 kwa mwezi. Lengo letu ndani ya mwaka huu, sio mwaka kesho, ndani ya mwaka huu BAKWATA ikusanye bilioni 1.2. Mswalieni Mtume. Mheshimiwa Mufti, haya nakuthibitishia na kwenda kutimia. Mashehe wa mikoa wamejipanga, mashehe wa wilaya wako tayari, mashehe wa kata wako tayari. Tumesema mpaka tarehe 30 ya mwezi huu kila shekhe wa mkoa pale kwake lazima awe na watu wachangiaji kwenye mfuko wa maendeleo wasiopungua 30. Lakini haya yanawezekana kwa njia mbili. Njia ya kwanza, BAKWATA ni network kubwa. BAKWATA ni mzigo mkubwa. BAKWATA ni mzigo mnene. Hakuna taasisi Tanzania, iwe ya kisiasa, iwe ya michezo, iwe ya sanaa, inayofikia mtandao wa BAKWATA. Fanya hesabu, nakupa hesabu ndogo. Hesabu ya kwanza, msikiti wowote wa BAKWATA, msikiti, ukisikia msikiti una viongozi 13.
Msikiti wowote wa BAKWATA, huu msikiti ni wa BAKWATA, una viongozi 13. Ukiweka na JUWAKITA na JUVIKIBA ni viongozi zaidi ya 17. Viongozi sio waumini. Mimi Mwanza peke yangu na misikiti 750. Fanya 13 mara 750. Arusha, Tabora, Kigoma, Kilimanjaro, Shinyanga, Katavi, Rukwa. Kuna misikiti kadhaa ya BAKWATA ina viongozi hao. Kata ina viongozi 28. Kata Tanzania ziko ngapi? Ukiachilia mbali waumini, sisi BAKWATA tunaweza kufanya maendeleo kwa sadaka ndogo ndogo za viongozi wenyewe. Mswalieni Mtume. Hatuna sababu ya kusubiri maendeleo tuletewe. Mheshimiwa Mufti, umefanya mabadiliko makubwa. Hivi tunavyozungumza kule Kagera, Sheikh Chabuta, Mungu akubarikie, na ndugu yangu Sheikh Abdul Rafi, imejengwa complex ambalo halipo Afrika Mashariki. Hakuna mahala ndani ya Afrika Mashariki kuna complex kama ile iliyoko Kagera. Zote ni fikra za wewe Mheshimiwa Mufti. Kama hiyo haitoshi, mikoa yote Tanzania ya BAKWATA kwa sasa hivi iko kwenye maendeleo. Hakuna mkoa ambao haujengi shule, hakuna mkoa ambao haujengi ofisi, hakuna mkoa ambao haujengi kituo cha afya. Mikoa yote Tanzania tuna vituo vya afya zaidi ya 400 vinajengwa hivi sasa. Kwa haya sisi tuna wajibu wa kukuombea Mungu na kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kukulinda na kuhifadhi, na Mungu akupe umri mrefu. Mheshimiwa Mufti, leo ningesema mengi, nilikuwa nimeandaa mambo ya kutosha, na hasa ni kwa sababu tunaenda kusherehekea miaka yako 10. Katika miaka 10 ya kazi yako kuwa mufti, umefanya mambo ya ajabu. Umefanya mambo ambayo yanaifanya Tanzania ijione kuwa Tanzania. Mheshimiwa Mufti, upande wa karama zako nani asozijua? Ilitokea hapa nchini nzige wanakuja, wao ulikuwa wa kwanza kusimama kuomba dua Mwenyezi Mungu nzige wasiingie Tanzania. Ilitokea nchini hapa kimbunga, upepo unakuja, ulikuwa wa kwanza kusimama kuzuia kimbunga kisiingie Tanzania. Mheshimiwa Mufti, hata ilipoingia corona, yeye ndio kiongozi wa dini wa kwanza kabla ya Magufuli kuagiza kufunga. Mufti huyu ndio aliagiza tufunge tuombe, na akatoka mwenyewe kwenda kwenye vituo vya habari kuomba dua kwa ajili ya kuinusuru nchi. Mheshimiwa Mufti, wewe ni mzalendo. Wewe ni mzalendo wa aina yake. Mheshimiwa Mufti, ni wewe ulioweza kuituliza nchi. Kulitokea mambo hapa katikati miezi mitatu iliyopita, watu wakatangaza kwamba kitanuka. Ni wewe uliosema hakinuki. Mswalieni Mtume. Ni mufti wewe ndio uliosema hakinuki, na hata leo hakijanuka, na sasa hivi nchi imetulia, uchaguzi unafanyika kwa amani. Nitoe wito, ameanzisha idara ya sheria Mheshimiwa Mufti. Mheshimiwa kaanzisha kila kitu. Almuhimu tunachotaka kusema, Mufti, sisi tunakuombea Mungu. Naam. Tunakuombea Mungu, Mwenyezi Mungu akupe afya. Na wito wangu wa mwisho, mashehe mikoa amenituma, viongozi wa BAKWATA acheni woga baadhi yenu. Tulisemee baraza, tulizungumze baraza, hakuna taasisi. Mheshimiwa Mufti katuunganisha na kitu ndani ya BAKWATA kinaitwa Majlisi Tansiq. Taasisi zote zimekuwa kitu kimoja. Mufti huyu kafuta mambo ya madhehebu. Naona hapa Ansar Sunna tunao, Shia tunao, Qadriya tunao, Naqshbandi tunao, Shadhili tunao, wote imewakusanya Mheshimiwa Mufti. Lakini lazima tukubaliane, hakuna taasisi yenye network kama taasisi inayoitwa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Mashehe wa mikoa, mashehe wa wilaya, mashehe wa kata, maimamu, acheni woga, simameni, lisemeeni baraza, tujipange kwenda kwenye maendeleo na insha Allah tutafika. Sote tuseme BAKWATA mpya, badilika, jitambue, acha mazoea. Tuseme wote BAKWATA mpya,
Badilika, jitambue, acha mazoea.
Badilika, jitambue, acha mazoea.
turudie tena, BAKWATA mpya.
Asante. Badilika, jitambue, acha mazoea.
Badilika, jitambue, acha mazoea.
Na mwisho, Mufti alipewa jina na linakubalika, lilipitishwa na mkutano mkuu Tanga.
Asante.
Mufti alipewa jina, anaitwa Mujaddidul Asri. Sasa watu kwa roho mbaya hilo jina hawalitaji. Tuache woga, tulitaje. Amebadilisha mambo mengi na ni mtu anayefaa kupewa sifa zake akiwa hai, tusisubiri amekufa. Wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nataka dakika kama moja, hebu endeleeni kuyaingiza mioyoni mwenu maneno haya, kwa sababu haya maulidi na hii BAKWATA ndio iko hivi. Kwa hiyo yaingizeni kwenye mioyo yenu, ondoeni masikioni, pelekeni katika mioyo yenu.
Asante.
Sallallahu ala Muhammad.
Hello, hello. Naitwa Rashid Mwishe Saidi wa Mzange, Mzaramu halisi sketi na browse. Nasemaje, usisahau kusubscribe, usisahau kucomment, usisahau kulike na Masjid Mtoro. Hello, hello. Asante. Ila kingine, ujumbe wangu nasemaje? Watoto wa Kiislamu, ukiwa mtu wa Kiislamu, ukiwa ni Muislamu, basi swali. Swala ni muhimu sana. Swala ni moja kumkumbuka Mwenyezi Mungu wako. Usisubiri kuswaliwa, usingoje mpaka ufariki dunia afu tukakuswalia. Sio vyema. Swali ndugu yangu. Hello, hello, swala ni muhimu. We vipi? Swali wewe, wewe wa wapi? Hello, hello, swala muhimu. Asante.
Hii ni Mtoro TV.